Si kila hadithi huishia pale ilipoanza. Nyingine huendelea, hukua na kuacha alama kubwa zaidi. Tulianza kwa hatua moja, leo tunarudi na mwendo wa ushindi. Karibu katika mwendelezo wa safari ya mabadiliko ya Al-Firdaus Foundation pamoja na Tanzania Muslim Emerging Youth Award. Al-Firdaus.
Alfirdaus Charitable Foundation ni zaidi ya taasisi, bali ni nguvu ya mabadiliko ndani ya jamii. Tunachimba visima tukilenga maji safi na kurejesha matumaini. Tunajenga madrasa na misikiti tukiimarisha elimu na maadili. Tunawafikia walemavu, mayatima na wenye hali duni kwa vitendo vinavyogusa maisha yao moja kwa moja. Makao yetu makuu yapo Kinondoni. Jengo la wakfu lenye ghorofa 7, ishara ya dira yetu imara. Na mwaka huu tumefanikisha ufunguzi wa msikiti mkuu wa Alfirdaus uliopo Kinondoni Bwawani, kitovu cha ibada na umoja. Kupitia mikoa mbalimbali ya Tanzania tunaendelea kusambaza misaada na kuleta maendeleo chanya. Alfirdaus tupo kwa ajili ya jamii, tukilenga leo iliyo bora kwa kesho iliyo imara.
Katika kuhakikisha Al-Firdaus inajenga kesho iliyo imara, imeamua pia kuwashika mkono vijana kwa lengo la kutimiza ndoto zao, kwani mafanikio ya kesho huanza na maandalizi ya vijana wa leo.
Mnamo mwezi wa 6 mwaka 2024, kwenye pitapita zangu mtandaoni nikakutana na vijana wanajiita Tameya, Tanzania Muslim Emerging Youth Awards. Baada ya kuwatathmini nikaona si vibaya nikawaita ofisini kwangu na kuweza kujua nini malengo yao, kwa sababu jina lao limebeba taswira kubwa ya vijana na Uislamu ndani yake. Nilipowapokea vijana wa Tameya ofisini kwangu kuwasikiliza malengo yao na maono yao, nikagundua kwamba wana maono makubwa ya kuwainua na kuwatambulisha vijana wa Kiislamu kwenye nyanja mbalimbali za maisha. Ikanibidi nitathmini taasisi sahihi ya kuweza kushirikiana na vijana wa Tameya. Al-Firdaus Foundation ndio taasisi pekee niliyoiona binafsi inaweza kushirikiana na Tameya ili kuweza kufikia malengo yake. Na hapo ndio mwanzo wa Al-Firdaus kuungana na kushirikiana na vijana wa Tameya. Allah wahifadhi viongozi wa Al-Firdaus na awaongoze vijana wa Tameya. Barakallahu fikum.
Kesho iliyo bora ilianza kwanza kwa kuwatambulisha vijana kwa jamii ili malengo, mawazo na maono yao yapate kutambulika na kuonekana. Na hapo ikaandaliwa event ya kwanza kabisa, Tameya by Al-Firdaus.
Mnamo tarehe 10 Novemba mwaka 2024 tuliweza kuweka historia kubwa katika nchi yetu katika ukumbi maarufu mashuhuri wa Mwalimu Julius Nyerere Convention International Center. Tuliweza kukusanya mamia ya vijana wa Kiislamu katika tukio letu la kwanza, na ilikuwa ni siku ya kuwapongeza vijana kwa juhudi, ari, mchango wao katika jamii pamoja na kuweza kuwapa heshima wazee waliobadili jamii na kuacha alama chanya isiyofutika. Kwa upekee wake, vijana waliosajili kwa tuzo walipitia mikono salama ya majaji kwa ajili ya uchujaji makini ambapo jopo hilo lilikutanisha maprofesa pamoja na madaktari nguli kuhakikisha haki na ubora unazingatiwa tangu mwanzo wa safari hii.
Na jaji alikuwa na hili la kuongezea.
Sisi majaji, jambo la mwanzo tulilofanya, tumekaa tukatazama orodha ile ya zile fani, tukatazama orodha vijana na tukashirikiana Tameya kuangalia wale ambao wanaweza kuingizwa katika mashindano. Mara hii hatukuwafanyia interview kwa simu kwa sababu video zao zilikuwa zinatosha. Kwa tumetazama fomu ile waliojaza, kuangalia vigezo vyao kimoja kimoja, na tukatoa marks. Tukatazama video zao, tukatoa marks. Tunawashukuru wote walioshiriki kwenye kazi hii, vijana, wazee, walezi na wale ambao wamejumuika kusaidia katika jambo hili. Wote tunawashukuru. Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatakabalie maleo hii, awatakabalie iwe mizani ya mkono kulia, Na iwe jambo hili la kudumu, liwe sababu ya vijana kuendelea mbele katika dini yao, kukuza dini yao katika mambo ya kazi, ilmu wal amali fihi, ilmu na utendaji na nia. Kwa hili kwa haya nakushukuruni, jazakumullahu khair, shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Vijana wa Tameya hawakubaki pale pale. Hatua zilizofuata zilianza kuzaa matunda na wakaonyesha maendeleo yanayoonekana leo.
Event ya kwanza ndiyo mwanzo wa sisi kuanza kujulikana na kukua katika jamii, na ndipo hapo tukaanza kukusanya members katika taasisi, tukiandaa vipindi vya interview kuelewa vijana ni kina nani na wanafanya kazi gani. Hapo tukaanza kujenga database ya vijana, tukikusanya taarifa zao kulingana na elimu, vipaji na kazi wanazofanya. Mpaka sasa tumefanikiwa kukusanya database za vijana zaidi ya 130. Hatukuishia hapo. Tumeweza kuunganisha vijana na makampuni mbalimbali na tumekuwa kama daraja la vijana hao kutimiza ndoto zao na malengo yao, na baadhi ya vijana hao ni hawa hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Muhammad Khatib Khamis. Mimi ni miongoni mwa vijana ambapo kupitia Tameya nimeweza kupata kazi katika kampuni ya Euphoria Designs inayohusiana na interior and exterior decoration. Nipo kwenye kitengo cha marketing.
Assalamu alaikum, kwa majina inaitwa Amne Omar Abdul. Ningependa kutoa ushuhuda wangu kupitia taasisi ya Tameya. Nimefanikisha kupata ajira kwenye sekta ya interior designs hapa Euphoria Designs.
Tameya hawakuishia kwenye mafanikio pekee, waliweka mazingira ya kuendelea kujifunza na kupeana hamasa. Ndipo ilipozaliwa Inspire Session, jukwaa lililokuza fikra, kuamsha ndoto na kujenga kizazi chenye mwelekeo. Na hivyo hii si mwisho wa simulizi, ni mwanzo wa safari kubwa zaidi. Si kila hatua huonekana, lakini kila hatua hujenga kesho. Wakitembea pamoja, si tu kwenye barabara, bali kwenye dira ya ndoto zao. Hii ni Tameya by Alfirdaus. Hii ni Tameya by Alfirdaus, sauti ya vijana, nguvu ya mabadiliko, na kesho inaanzia hapa.